Tuko na legend mzee wetu Nguza V King, moja kati ya wazee ama wakongwe katika muziki wa dance. Sasa kama unakumbuka bwana, kuna miaka fulani mzee wetu alipata matatizo na akahukumiwa kifungo cha maisha jela, na siku ya Disemba 9 ya mwaka 2017 aliachiwa huru rasmi baada ya marehemu Rais John Pombe Magufuli kutoa msamaha kwa baadhi ya wafungwa na kuachiwa huru, ambapo mmojawapo alikuwa ni mzee wetu Nguza V King. Sasa baada ya kutoka jela bwana, mzee wetu alirudi vizuri kwenye gemu ya muziki na aliachia ngoma kadhaa pale. Moja kati ya ngoma aliyoachia ni ngoma ambayo alikuwa na mtoto wake Papii Kocha. Lakini hapa katikati bwana akawa na ukimya mrefu sana ambao tukawa tunajiuliza maswali mengi. Ukimya huo pengine umesababishwa na nini? Nini ambacho kimetokea? Na vitu kama hizo. Sasa mzee wetu bwana Nguza V King anatujibu ukimya wake ulisababishwa na nini?
Tatizo ni wewe auniunge mkono. Wewe nitafutie promoters tufanye mimi nyimbo niko na nyimbo nyingi ndani humo. Hata kwenye simu hapa niko na nyimbo nyingi, lakini inatakiwa video. Mimi nataka tu promoter anitoe kwenye, anipe video nzuri basi.
Wakati ule baada ya kutoka kwenye matatizo walivyorudi, lakini kuna watu waliwashika mkono. Nini kilitokea sasa?
Sasa ndio hivyo. Unajua mtu bwana anaanza kushika mkono kwa kukuramba mgongoni tu. Anajua huyu bwana akitoka huyu mimi nitabaki. Sasa ndio hivyo, ni binadamu, unamwangalia basi. Mtangulize Mungu. Najua iko siku watu tutapata promoters. Tutapata fanya shooting nzuri. Tutatoka tu, hamna shida.
Sasa hivi uko chini ya bendi gani mzee?
Mimi sina mimi mwenyewe ndio Mkolo Mbonda. Ya, unajua mara Mkolo Mbonda, yani mzee wa ngoma. Mzee wa ngoma. Sasa niko na group yangu inaitwa Bakolo Mbonda, yani wazee wa ngoma, ambaye siku hiyo nitakuja kuona, lakini nitakuja na wengine maki original watakuwepo, lakini hapa sasa niko na Bakolo Mbonda.
Na tunaelekea katika siku ya uhuru wa Kongo, taifa la Kongo. Wewe ni mmoja kati ya wazee ambao umekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu sana na asili yako ni kutokea Kongo. Ukisikia uhuru wa Kongo tarehe 30 ya mwezi wa 6, nini kinakujia kichwani kwako?
Itanjia mambo mengi kwa sababu kwanza uhuru tumepata mimi na mimi bado kijana, lakini ni kumbukumbu ya mambo mengi kwa sababu kutoka kwenye ukoloni kuwa uhuru, ni furaha. Nakumbuka furaha. Nakumbuka marehemu wazazi wangu kama tulisherehekea uhuru ule. Ya, ni furaha.
Tarehe 30 tamasha kubwa kabisa litafanyika, Rumba di Rumba. Kipekee umejipangaje kuhakikisha kwamba siku hiyo watu watapata burudani iliyotukuka, burudani ya kutosha?
Tukio sasa njoo uje usikilize pale. Kwa sababu utapata vitu vingi. Ndio kama vile nilisema pale, kwa sababu hii ni kitu chetu. Lazima mjue source. Yani tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Kama wewe uliuliza mambo ya Sebene pale. Sebene imetoka kule, imeanza huku tulikotoka. Njoo kaja kufika huko sasa. Ukaja kufika huko kwenye Sebene. Lakini source ni ile rumba. Yeah, exactly.
Lakini pia bwana mzee wetu Nguza V King aka Babu Seya amewajibu walimwengu waliosema kwamba mziki wa dance hapa nchini umepoteza hadhi. Yaani mziki wa dance ni kama vile umeshuka hivi. Ehe, mzee wetu Nguza V King, ni kweli kwa maono yako wewe unaonaje mziki wa dance umeshuka ama?
Muziki wa dance sisi wenyewe tunashusha kwa sababu tunakuwa kama vile tunaogopa, kama vile unavyosema wewe. Wewe tayari umenitia mimi wasiwasi, unajua muziki wa dance unashuka. Muziki wa dance haishuke. Muziki wa dance ni kama hivi unaona ulivyovaa hivi. Hivi sisi tumevaa hivi miaka 20 iliyopita. Hivi unavyonyoa. Sisi tumenyoa miaka 20 iliyopita. Ina maana muziki ni vitu ambavyo vinakwenda na kurudi. Ni vinapita vinarudi. Hivi vyote macheni unavaa, hivi vyote tumevaa hivyo. Unaona? Ndio muziki. Muziki ni kitu cha kinakwenda kinarudia. Kwa sababu hivi vyote vitapita hivi. Mimi wakati nipata matatizo hapa, niliacha tarabu ndio na wika. Lakini tarabu hakuna tena. Imepita ile. Leo kina Diamond ndio na wika. Hii itakwenda, itakwenda, itakwenda miaka 20 ni itachuka kwa sababu arts haiwezi kukaa stick mara moja, haiwezi. Lazima i change kwa sababu arts ni kitu ambacho kinazaliwa daily, kinazaliwa kila siku. Ndio maana ukiacha wewe unapita na wakati unajua unabaki wewe nyuma. Chenye kinapita. Ndio maana Mwanamuziki lazima awe up to date, awe kila siku mtu mashamsham, mtu ambaye anabadilika. Lakini wewe kibaki tu manywele hivi hivi, manguo hivi hivi, haiwezekani. Wewe baada ya miaka 10 hautavaa hivi tena. Uwezi. Ukivaa hivi tatizo tayari. Umeona? Itabidi ubadilike. Arts